A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Wassalatu wassalamu ala al-mursalin, amma ba'd. Leo nazungumzia kuhusiana na ndoa ya muda, ndoa ambayo mara nyingi Waislamu hawaielewi vilivyo na inakuwa tuhuma baadhi ya madhehebu mengine. Ndoa hii ya muda inaitwa ndoa ya muta, ambayo imekuwa wazi katika Uislamu, hususa katika misingi ya Kiislamu na kusudia ni vitabu vya Kiislamu. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Nisai aya ya 24, famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna faridha. Aya hii maana yake mtapofunga nao ndoa ya muta, yani ya muda, basi wapeni hao wanawake mahari zao ni lazima. Surati Nisa ya 24. Kwa hiyo hii muta ipo tofauti kidogo na ndoa ile ya daima tuliyoizoea. Ndoa ya daima unafunga ndoa, haielezwi kwamba ndoa hii itakuwa ni ya muda gani, manake mpaka mkizikana au mkigombana mnaachana. Lakini ndoa hii unaeleza wazi kwamba tunafunga ndoa hii, unahitaji mwanamke mahari ya shilingi ngapi na tutaishi kwa muda gani. Kwa hiyo una uwezo wa kusema tutaishi kwa mwezi, kwa miaka mitatu, yani pale mtakaporidhiana. Katika ufungaji wa ndoa baada ya hutuba inatakiwa uainishe kwamba ndoa hii mahari ya shilingi ngapi, pia inadumu kwa muda gani. Kwa hiyo ule muda ukiisha hauruhusiwi tena kuendelea pale, kwa sababu ukiendelea itakuwa umeenda nje ya ile ndoa, kwa hiyo itakuwa ni zinaa. Kwa hiyo hii tunaizungumzia ni ndoa ya makubaliano kati yako wewe na yule mwanamke mtakavyoishi, na mtoto atakayepatikana atakuwa ni mtoto wa halali. Na kwa ajili hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa aya hii, Mwenyezi Mungu akamthibitisha mtume wake ya kwamba wama yantiqu anil hawa, kwamba hatamki kwa matamanio yake, in huwa illa wahyu yuha, haikuwa yeye isipokuwa ni ule ufunuo anayefunuliwa, allamahu shadidul quwa, aliyemfundisha ni mwenye nguvu nyingi sana, mwenye shujaa wa manguvu. Hii inapatikana ni surati Najmi aya ya 3, ya 4 na ya 5. Mwenyezi Mungu anasema mtume hatamki lake. Sasa mtume katika swala hili la ndoa ya muta, baada ya kushuka aya hii alielezea ili Waislamu waweze kujua. Hususa tunarejea katika hadithi kutoka kwa Rabi ibn Sabratul Jahani an abihi anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala istamtiu min hadhihi an-nisa'i wal istimta'i indana yawma idhin tazwiji, kwamba hadithi hii imepokewa na Rabia ibn Sabra Jahani kutoka kwa baba yake, alisema kwamba Mtume rehma na amani juu yake alisema istamtiu, fungeni ndoa za muta, min hadhihi nisai, kwa wanawake hawa wa Kiislamu, wal istimtai, na hiyo ndoa ya muta, indana, kwetu sisi, yaumaidhin, enzi hiyo ya Bwana Mtume akisema, atazwiji, inakuwa ni kuoa kabisa, unaoa kwa muda. Kwa hiyo hadithi hii kama utahitaji utarejea katika vitabu vifuatavyo utaikuta. Kitabu cha kwanza ni Tafsiri Tabari. Ukipata Tafsiri Tabari ingia juzu ya 5 ukurasa wa 20, ni sawa na surati Nisai aya ya 24. Utaikuta hadithi hii katika kuifasiri aya hiyo. Pia utaipata katika kitabu kiitwacho Ad-Duril Manthuri fi Tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti, katika juzu yake ya pili ukurasa 141 katika surati Nisai aya ya 24. Pia utakuta kwamba muta ilikuwa ni ndoa ya kufunga kabisa na wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo kutokana na hadithi hiyo inafasiri ile aya inasema famastamta'tum, pale mnapofunga nao ndoa ya muda, ndoa ya muta inafasiriwa hapo. Pia utakuta katika hadithi nyingine ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa an Jabir ibn Abdullah wa Salmat ibn al-Akwi qala Kharaja alaina munadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fanada anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallama qad adhana lakum fastamtiu, yani mutatu nisai. Hadithi inasema kutoka kwa Jabir ibn Abdillahi na Salma ibn al-Akwa walisema, alituijia sisi mtangazaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatangaza, hakika ya Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake amewaidhinishieni nyinyi kufunga ndoa za muta, yani kufunga ndoa ya muta ya akina mama, ndio hiyo ndoa ya muda. Hadithi ukiitaka utaipata vitabu vifuatavyo: Masnad Ahmad ibn Hanbali, katika zile matini, sio zile sherehe, matini, katika namba zake za pembeni 4/51. Katika faharis utakuta ameandika baqiyatu hadithi Ibn al-Aqwim fil mudhafi min al-asli, hapo utakuja kuipata. Pia utaipata katika Sahihi Muslim juzu ya 4 ukurasa 130 katika kitabu Nikahi, babu nikahi al-mut'a, pia utaikuta. Pia hadithi hiyo utakuja kuipata katika tafsiri ya Duril Mansuri fi tafsiri bil Ma'thuri ya Jalaluddin Suyuti katika juzu yake ya pili ukurasa 141 katika surati Nisai aya ya 24 pia utaipata hiyo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuja kukuta kwamba ndoa ya muta muadhini wa Bwana Mtume alitangaza na watu wote wakasikia. Kwa hiyo ni ndoa ambayo Mwenyezi Mungu ameitamka katika surati Nisa aya 24, pia na Mtume sallallahu alaihi wasallam ameielezea. Na katika hadithi nyingine imeandikwa hadathna Shu'batu an Muslim al-Qarshi qala dakhalna ala Asma'i binti Abi Bakar fasalnaha an mut'ati nisa'i faqalat fa'alnaha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi inasema ametuhadithia Shuba kutoka kwa Muslimu al-Qurashiyu alisema dakhalna ala Asma'i binti Abi Bakar, tuliingia kwa bibi Asma'i mtoto wa Abi Bakar, fasalnaha, tukamuuliza an mutati nisai, kuhusu ndoa ya muta, ndoa ya muda kwa akina mama. Faqalat, akasema huyo Asma'i mtoto wa Abubakar, faalnaha, tuliifanya hiyo ndoa ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, enzi ya Bwana Mtume Muhammad rehma na amani juu yake. Kwa hiyo anathibitisha mwanamama huyu yeye mwenyewe anasema tulifanya, ina maana naye kajiingiza. Kwa hiyo hata yeye aliwahi kuolewa ndoa hiyo. Hadithi hii ukitaka kuiona utarejea katika vitabu vifuatavyo: Masnadi Abi Daudi katika ukurasa wa 227, katika faharisi utaangalia wameandika hivi: ma rawat Asma'u binti Abi Bakari radhiyallahu anha anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukitazama huko utakuta. Pia utakuta katika kitabu cha tafsiri kiitwacho Ad-Duri al-Manthuri fi Tafsiri bil Ma'thuri Jalaluddin Suyuti katika juzu ya pili ukurasa 141 katika surati Nisai aya ya 24. Hii utaikuta. Pia utaipata katika Sahihi Muslim katika juzu yake ya 4 ukurasa 131 kitabu Nikahi, babu nikahi almuta, pia utaipata hii. Mpaka hapo utakuta ndoa ya muta haina mashaka katika Uislamu kwa mujibu wa vitabu hivi. Na pia kuna hadithi imepokea katika ufasiri wa aya hiyo, famastamta'tum bihi minhunna. Kwa hiyo kipande hicho katika aya, katika hadithi, katika aya Qur'ani hii ilivyoshuka, famastamta'tum bihi minhunna, Ibn Abbas akafasiri akasema ila ajalin musamma, mpaka muda maalum, kwamba hiyo ndoa ya muta inaenda mpaka muda maalum. Kwa hiyo mpaka muda maalum, faatuhunna, ndipo muwape hao wanawake ujurahunna faridha, mahari zao ni faradhi. Kwa hiyo Ile ila ajali musamma ikifasiri kwamba ni mpaka muda maalumu. Kwa hiyo akaendelea kusema fahadhihi almuta rajulu yankihu almar'a, hii muta ni mwanamme anamuoa mwanamke bisharti ila ajalin musamma, kwa sharti hiyo ndoa inakuwa ni kwa muda maalumu, sio ya kudumu, kwa muda maalumu unajulikana. Wayashhidu shahidaini, na wapatikane mashahidi wawili watakaoshuhudia ndoa hiyo, tena ya muda maalumu, na huo muda ueleweke kwa wale mashahidi. Wayankihu biidhni waliyiha, na aoe mtu yule mwanamke ndoa ya muda maalumu kwa idhini ya walii wake. Wa idha nqadhat almudda, ule muda utakapoisha kabisa, kwamba umemalizika leo tarehe ile ya kufungia ndoa, kwamba siku 30 leo imemalizika, mfano wake almudda, falaisa lahu alaiha sabila, huyo mwanamme tena hana majukumu yoyote ya njia ya kuendelea kumtumilia yule mwanamke. Wahiya minhu bariya, na huyo mwanamke atakuwa ameshatengana tena na huyo mwanamme, atakuwa sio mumewe kwa sababu ya muda umeisha. Wa alaiha an tastabra, juu yake huyo mwanamke akae kujiangalizia, yani eda ma fi rahmi, ya kuangalia katika uzazi wake, je, kanasa ujauzito au bado? Kama kanasa ujauzito, basi huduma iendelee mpaka mtoto ajifungue. Kama hajanasa mara moja, hedhi moja, basi natosha. Walaisa bainahuma mirath, iwapo atafariki mmoja katika hiyo ndoa ya muta, mwingine ana haki ya kumrithi yule aliyefunga naye ndoa ya muda. Hakuna mirathi kati yao. Laisa yarithu wahidu minhuma sahibi, hakuna mmoja kupata ruhusa ya kumrithi mwenzake kisheria. Maelezo haya niliyoyasema hapa nimeyatoa ndani ya vitabu vifuatavyo: Tafsiri Tabari juzu ya 5 ukurasa wa 18, Surati Nisai aya ya 24. Pia tafsiri Thalabi juzu ya 3 ukurasa 286, Surati Nisai aya 24. Pia inapatikana tafsiri Razi Surati Nisai aya 24. Kwa hiyo utakuta haya yote mambo ya mirathi, hakuna kurithiana wala nini, utayakuta hapo. Kwa hiyo huo ndio utaratibu wa ndoa ya muta. Kwa hiyo inatakiwa mwanamke wakati wa kufunga ndoa ya muta aombe mahari nyingi sana, kwa sababu siku yote akifariki yale anakunja nguo yake tu anaondoka, anakuwa hana nini pale mirathi aina yoyote, thumni hana. Kwa hali hiyo ndoa, kwa kina mama nasisitizia waombe mahari nyingi sana kwa ajili ya kufidia, kama atafariki yeye tena asinungunike, kwa nini mimi sikupata chochote. Pia kwenye hadithi nyingine, an Abi Nadhra qala sa'altu Ibn Abbas an mut'ati nisai qala amma taqra'u surati nisai qala qultu bali qala fama taqra'u fiha famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma qultu la law qara'tuha hakadha ma sa'altuka qala fa innaha kadha. Hadithi hii inaeleza hivi kutoka kwa Ababa Nadhra alisema, nilimuuliza Ibn Abbas kuhusu ndoa ya mkataba, ndoa ya muta, ndoa ya muda. Akasema, hujasoma surati Nisai wewe? Akasema anasomaga. Akaambia, unasomaje hii aya? Unaisomaje? Yule akasoma famastamtatum bihi minhunna, kwamba unapofunga nao ndoa hao, unapofunga nao ndoa ya mkataba hao. Akanyamaza. Ibn Abbas akasema ila ajalin musamma, mpaka muda maalum uliowekwa. Akasema kuntu, akasema la, hapana, lau qara'atu hakadha ma sa'altu, laiti kama ningekuwa nasoma hivyo kwamba tafsiri yake ni hiyo, nisingesoma mimi, nisingeuliza. Qala Ibn Abbas akamwambia fa innaha kadha, kwamba hiyo aya ndivyo hivyo tafsiri yake. Kwa hiyo ukisoma tu famastamtatum bihi minhunna, tafsiri yake lazima useme ila ajalin musamma, kwamba mpaka muda maalumu, kwa mafundisho ya Ibn Abbas. Na hadithi nyingine kutoka kwa Ibn Abbas imeandikwa an Abi Nadhra qala sa'altu Ibn Abbas an mut'ati nisai, Qala amma taqra'u surati an-nisa'i? Qala qultu bali. Qala fama taqra'u fiha famastamta'tum bihi minhunna ila ajalin musamma. Qultu la law qara'tuha hakadha ma sa'altuka. Qala fa innaha kadha. Hadithi hii inasema kutoka kwa Abi Nadhra kwamba alisema nilimuuliza Ibn Abbas kuhusu ndoa ya muta ya kina mama, akasema je, hujawahi kusoma surati Nisai aya ya 24? Akasema mimi nasoma. Akamwambia fama taqra'u fiya, unasomaje hii hapa? Basi yule Abu Nadhra akasoma famastamta'tum bihi minhunna, kwamba mnapofunga nao ndoa ya muta katika hao akina mama. Ibn Abbas akamfasiria akamwambia ila ajalin musamma, mpaka muda maalumu. Qultu, nikasema la, hapana. Lau qara'atuha hakadha, kama ningesoma tafsiri yake hiyo, ma sa'altuka, nisingekuuliza. Qala, akasema fa inna hakadha, kwamba hiyo namna hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hii ukiitaka kuiona utapata katika tafsiri Tabari juzu ya 5 ukurasa wa 18 surati Nisai aya 24. Pia utaipata tafsiri Thalabi juzu ya 3 ukurasa wa 286 surati Nisai aya 24. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba katika tafsiri ya aya hiyo kwamba ni ndoa ya muda, Ibn Abbas kathibitisha katika vitabu hivyo. Pia katika hadithi nyingine na imeandikwa qala Ammara, akasema Ammara, saatu Ibn Abbas an mut'ati, nilimuuliza Ibn Abbas kuhusu muta, asifahi hiya amin nikahi, hivyo hii muta ni uwesherati au ni ndoa kabisa kabisa? Qala, akamjibu la sifahi, sio usherati wala nikahi wala sio ndoa ya kudumu. Qultu, nikasema fama hiya, basi nini hiyo? Qala hiya mutatun, akamwambia hiyo ni ndoa ya muta, ndoa ya muda, ndoa ya mkataba. Kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qultu, nikamuuliza hal laha idda, je, muda ukiisha eda atakuwa nayo mwanamke? Qala, akajibu naam, ndiyo. Iddatuha haidha, eda yake ni hedhi moja. Qultu, nikauliza hal yatawarathani, je, mmoja akifa ndani ya ndoa hiyo wanarisiana? Qala la, wakasema hapana, mwenye haki ya mtu kumrithi mwingine. Hadithi hii utakuja kuona kwamba ndoa ya muta si katika uwesherati kama wanavyodai wenye kuikataa, bali ni ndoa kabisa, tofauti yake ni ya muda maalum. Kwa hiyo kuna hotuba ya ndoa, kuna namna ya kufungisha ndoa, kila mmoja atarejea kwa masharti ya madhehebu yake ilivyoeleza, lakini hii ndoa ni ya Uislamu na Uislamu umeeleza. Na hadithi hii ukitaka kuiona rejea katika tafsiri Razi juzuu ya 10 ukurasa wa 49 surati Nisai aya ya 24, hadithi hii utaikuta. Pia katika hadithi nyingine, an Abi Nadhra qala qultu li Jabir ibn Abdullah inna ibn Zubair radiyallahu anhu yanha 'anil muta wa anna Ibn Abbas ya'muru biha qala faqala li Ali ala yadi jara alhadithi tamattana ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala Affan wa ma'a Abi Bakari falamma waliya Umar radiyallahu anhu khataba an-nasu faqala inna al-Qur'ana huwa al-Qur'an wa anna ar-rasula huwa wa anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam huwa ar-rasul wa innaha kanata mutatani ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ihdahuma mutatul hajji wal akhara mutatun nisa.
Hadithi hii ina wapokezi ndefu, mimi nafasiri tu hapa katika kipande cha mwisho cha ufupi wa maneno ya Bwana Mtume, ambaye alisema Saidina Omari, mutaa mbili, yani tulifunga ndoa za mutaa mbili enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na wakati wa Uthman, pamoja na Affani, wakati wa Abubakari. Lakini aliposhika madaraka Saidina Umar radhiallahu anhu akahutubia watu akasema, hakika ya Qur'ani hiyo ni Qur'ani, na hakika ya mtume yeye ni bwana mtume, na hizo mbili ndoa nini ndoa, na hizo mutaa mbili zilikuwepo na tukafanya ndoa hizo za mutaa enzi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Muta ya kwanza ni ile tawafu haji ya kuzunguka, na muta ya pili ya kuoa wanawake kwa mkataba. Kwa hiyo hizo zote zilikuwepo, na hadithi hii ukitaka kuipata utaipata katika kitabu kiitwacho Masnad Ahmad ibn Hanbali cha matini, sio sherehe. Matini ya Masnad Ahmad ibn Hanbali na namba zao za pembeni 1/52, Masnad Umar ibn al-Khattabi, utaipata hadithi hiyo. Kwa hiyo utakuja kukuta kwamba ndoa ya muta ni ya halali kwa sababu Mwenyezi Mungu katika surati Al-A'rafu aya ya 33 anasema, qul, sema, innama harama rabbi alfawahisha, Mola wangu ameharamisha vichafu, ma dhahara minha wa ma batana, vilokuwa vya wazi na vile vilivyojificha, wal ithma, na madhambi, wal baghi, na uvunjaji wa sheria, baghia bighairi alhaqi, kinyume na haki, wa antashiriku billahi, na kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama muta ingekuwa haramu, basi ujue muta ingekuwa ni uchafu, na kama ni uchafu Mwenyezi Mungu na mtume asingeruhusu. Kwa hoja hiyo basi ndiyo sababu tunasema kwamba ndoa ya muta ni ya halali kwa sababu ilitendeka enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa sababu hiyo, kama ingekuwa ni zinaa kama wanavyodai kwamba ni zinaa ndogo au zinaa kabisa, Mwenyezi Mungu anasema wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, katika surati al-Israi aya 32, kwamba msikurubie zinaa, imekuwa ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo zinaa imekataliwa, lakini muta iliruhusiwa. Kwa hiyo kidai kwamba iliruhusiwa afu ikakatazwa, ina maana kwamba Mwenyezi Mungu astaghfirullah aliruhusu la haramu lenye madhara, kisha baadaye tena akatukataza, na ni swala ambalo haliwezekani. Lakini katika vitabu utakuta tofauti hizo zipo, lakini mimi itabidi nifafanue. Kwa mfano, Saidina Umar alipopokewa hadithi moja inasema, an Abi Musa anna Umar radhiyallahu anhu qala hiya sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yani almut'atu walakinni akhsha an ya'risu bihinna. Haya maneno ya Saidina Umar. An Abi Musa, kutoka kwa baba Musa alayhi radhiyallahu anhu, anna Umar radhiyallahu anhu qala, kwamba Saidina Umar Mwenyezi Mungu amridhie alisema, hiya sunnatu, hiyo muta hiyo ni sunna Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, tena sunna bwana mtume rehma na amani juu yake, yani almuta, yani ni muta, yani ndoa ya muda. Walakini akhsha an yarisu bihinna, mimi ninachocherea wasije kufunga ndoa hiyo uko mbele ya ndoa ya muda, wasije kuwa na mazoea ya kufunga funga ndoa hiyo. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba katika uandishi kwamba Saidina Umar yeye mwenyewe tukajiona kwamba akifunga funga watu ndoa ya muda ni yani kwake yeye hakupendezwa nayo, ndo akasema mimi naogopa kwa sababu watu wasije kuendelea kufunga ndoa hiyo, lakini kaithibitisha kuwa ni sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Na Mungu anasema anachokupeni mtume kichukueni, wa maatakumur rasulu fakhudhu, sisi upande wetu tunakichukua. Hadithi hii ya Saidina Umar utaipata kitabu hichi Masnad Ahmad ibn Hanbali matini 1/49, Masnad Umar ibn al-Khattabi, utaikuta hadithi hii. Pia utakuta hadithi nyingine tena inasema, aliyopokea Saidina Umar radhiyallahu anhu, waqala mutatani kanata ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana anha anhuma wa uaqibu alayhima mut'atun nisai wa mut'atul hajj. Maelezo haya anasema Saidina Umar kwamba ndoa nini mutaa mbili zilikuwepo enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, Lakini mimi ninazikataza hizo na nitawaadhibu watakayezitenda hizo. Kwanza kabisa ndoa ya muta ya muda na akina mama, kwamba unafunga nao ndoa kwa mkataba muda maalum. Pia ya pili muta ya hija, kwamba katika ile tawafu nisai. Kwa hiyo hizi nazikataza. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba kumbe yeye amezithibitisha kuwepo kwa Bwana Mtume, zilikuweko halali, basi sisi tutazifuata kwa sababu ilikuwepo enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama kukataza kwake yeye ana uwezo kisheria kwamba kukiuka maneno ya Mwenyezi Mungu au maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi ninaona wazi kwamba huenda Saidina Umar kazuliwa ili hawezi akaja kuamrisha ambalo kukataza ambalo Mwenyezi Mungu na mtume wake kalihalalisha. Kwa hiyo hizi ni za katika hadithi dhaifu. Kwa hiyo hadithi hii ukitaka kuipata ya Saidina Umar anasema mimi ilikuwepo enzi ya Mtume, mimi nakataza, utarejea katika vitabu vifuatavyo. Tafsiri Razi juzu ya 5 ukurasa 167, katika Farisi utakuta ameandika faman tamatta bil umrati ila alhajj. Ukiingia kwa ndani utakuta hadithi hiyo. Pia ukirejea katika tafsiri Razi juzu ya 10 ukurasa wa 53 surati Nisai aya 24 katika hoja ya tatu, alhujjatu thalitha, hoja ya tatu, basi utaipata hiyo. Halafu utakuja katika Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri katika juzu ya pili ukurasa 141 surati Nisai aya 24 utaipata hiyo. Pia katika hadithi nyingine kutoka kwa Jabir, an Jabir ibn Abdullah qala tamattana ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mutataini alhaji wan nisai wa qad qala Hammad aidha mut'atul haji wa mut'atun nisai falamma kana Umar nahana anhuma fantahaina. Kwamba hadithi inasema imetoka kwa Jabir ibn Abdullah alisema tulifunga ndoa ya muta enzi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndoa ya muda hiyo, muta mbili zote za hija na za wanawake kwa muda maalumu. Waqad qala Hammadu aidha, Hammadu vile vile alisema mutatul haji ile tawafu nisai wa mutatun nisai, na kuwaoa wanawake kabisa ndoa muda maalum. Falamma kana Umaru, aliposhika madaraka Saidina Umar, nahana anhuma, alitukataza, fantahaina, na sisi tukaziacha. Katika hizo utazipata katika vitabu vifuatavyo: Masnad Ahmad ibn Hanbali, matini zake zile pembeni, 3 mkwaju 363, Masnad Jabir ibn Abdullah. Pia utaipata katika tafsiri Thalabi katika juzu yake ya 3 ukurasa 286 katika surati Nisai aya 24 utaikuta hiyo. Lakini Muawiya na yeye pia katika hadithi moja inasema, Ghanim qala, Ghanim alisema sa'altu Sa'd ibn Abi Waqas, nilimuuliza Sa'd mtoto wa Abi Waqas an mutati, kuhusu muta. Qala, akasema fa'alnaha, tuliifanya hiyo ndoa ya muta. Wa hadha kafiru bil arsh, pamoja na huyu anayekataa kuwepo kwa arsh, yani Muawiya, yani huyo Muawiya. Maelezo hayo ukitaka kuyapata utapata Masnad Ahmad ibn Hanbali matini 1 mkwaju 181. Pia katika Sahih Muslim juzu ya 4 ukurasa wa 46 Kitabul Haji babu jawazi tamattu'i, utaipata hadithi hizo. Sasa kutokana na haya hii hadithi hizi utakuta Omar anasema mimi nazikataza, mimi nazikataza, tulifanya enzi ya Mtume, mimi nazikataza. Ina maana yeye mwenyewe binafsi yake anakataa. Mimi siwafiki kwamba Saidina Omar alizikataza, siwafiki kwa sababu najua hawezi kumpinga Mwenyezi Mungu, hawezi kumpinga ni Mtume na yeye ni sahaba, anajua mafundisho aliyofundishwa. Siamini, naamini tu ni dhaifu. Lakini tukizingatia kama ni kweli alikataza, ni kweli Qur'ani inasema hivi, wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba la yuflihun.
Katika surati Nahl aya 161, surati Nahl aya 161 inasema, wala msiseme yale yanayopendezeshwa na ndimi zenu, kusema ndimi zenu ya uongo, kusema hili la halali na hili la haramu, yani unaharamisha unavyotaka wewe, ili upate kuzua juu ya Mwenyezi Mungu uongo. Hakika ya wale wazushi wanezua uongo dhidi ya Mwenyezi Mungu kamwe hawawezi kufaulu. Surati Nahli aya 161. Kwa hiyo mimi siamini Saidina Omar kwamba anaweza kusema hayo ili ionekane maneno yake ya uongo. Pia utarejea katika Qur'ani inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuharimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, msiharamishe yale mazuri Mwenyezi Mungu aliyohalalishieni, inayosema na Surati Al-Maida aya ya 87. Kwa hiyo nasema kwamba ndoa ya muta ni halali. Haya ya kusema Omar alikataza hala hayakubaliki, kwa sababu itakuwa amemkiuka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama wenyewe wanakiri katika hadithi, walisema, ngoja nisome hadithi yenyewe. Hadathani Abi Nusna Abul Walidi Ubaidullah ibn Ayyad ibn Laqit hadathna Iyad an Abdurrahman ibn Nam au Naimu al-A'raji shakka Abul Walid qala sa'ala rajulu ibn Umar 'anil mut'ati wa ana 'indahu mut'atu an-nisa'i faqala wallahi ma kunna ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam zanina wala musafihina thumma qala wallahi laqad sami'tu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu la yakunanna qabla yawm al-qiyama al-masihi dajjal wa kadhabuna 30 au akthar. Ufupi wa hadithi inasema kwamba Ibn Umar aliulizwa kuhusu muta ya akina mama, akasema na hapa kwa Mwenyezi Mungu sisi tulikuwa enzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hatukuwa washirati zanina, hatukuwa washirati wala musafihina, wala wenye kutenda mambo machafu. Kisha thumma qala, kisha akasema wallahi laqad sami'tu rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu limsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake, yakulu, akisema la yakunanna qabla yawm alqiyama almasih, kabla siku ya kiyama kufika atatokea Masihi Dajjali, wakadhabuna, na waongo, 30, watakuwa 30 au akthar au zaidi ya 30. Ina maana kwamba ya kwanza itakuwa mansuhu, kwa hiyo sahihi itakuwa ni zaidi ya 30. Kwa hiyo mtu akisema ndoa ya muta ilikuwa halali afu ikaharamishwa, huyo muongo huyo. Saidina Umar anaweza kukataza jambo aliloruhusu Mtume na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawa watakuwa ni waongo. Hadithi hii ukitaka kuipata utaipata katika kitabu kifuatacho, Masnad Ahmad ibn Hanbali, katika matini yake, Masnad Ahmad ibn Hanbali katika pembeni 2 mkwaju 95, Masnad Abdullah ibn Umar, pia Masnad Abi Yali juzu ya 10 ukurasa wa 69 hadithi ya 5706 mpaka 5707 utaikuta wameandika hadithi hiyo. Qala Abu Dharr radhiyallahu anhu la taslihu almutatani illa lana khasa, yani mutatu nisai wa mutatul hajj. Kwa hiyo kuna wengine wamemzuria huyu Abu Dharr kwamba alisema haiwi vizuri katika hizo mutaa mbili, ndoa ya wakina mama kwa muda au ukoo hija katika tawafu nisa, isipokuwa kwetu sisi masahaba tu, yani mutatul nisai wa mutatul haji, kwamba ni kwa masahaba tu, lakini sisi tabiina na tabi tabina hairuhusiwi. Sasa jiulize, masahaba sisi ndio tumeweka katika Uislamu, kama itakuwa wao ndio wanasema ilikuwa kivyao wao, vipi itakuwa halali ya baadhi ya waumini na waumini wengine siwe halali? Hii inaonyesha kwamba ni kauli za uzushi. Lakini hadithi hii ukitaka kuipata utaipata katika Sahih Muslim juzu ya 4 ukurasa 46 Kitabul Haji babu jawazi tamattu, utaipata. Katika swala hili la ndoa la muda, wapinzani wamefanikiwa kuzusha hadithi zao, kama Mtume alivyosema, wameanza kunizulia uongo, watazidi kunizulia uongo. Kwa hiyo wanadai katika tofauti mbalimbali kwamba Mtume mwenyewe alikataza. Wengine wanadai ilikatazwa katika Fathu Makkah, wengine wanadai ilikatazwa katika Hijjatul Widaa, wengine wanadai ilikatazwa katika Amu Autas, wengine wanadai ilikatazwa katika Khaibar.
Nazo inabidi nizisome hadithi hizi wanazodai kwamba imekatazwa ndoa ya muta isifungwe. Ukirejea katika hadithi inasema, an Rabi'i ibn Sabratu an abihi anna Rasulullah sallama naha anil mut'ati nisai yawm al-fath, kwamba kutoka kwa Rabi ibn Sabra kutoka kwa baba yake alisema hakika ya Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake alikataza ndoa ya muta katika siku ya Fathu Makkah. Hii ukiitaka kuipata katika hadithi hii kwamba alikataza katika Fathu Makkah, inapatikana Masnad Ahmad ibn Hanbali matini 3/404, 3/404, hadithi Sabratu ibn Maadi radhiyallahu ta'ala anhu. Pia Sahih Muslim juzu ya 4 kurasa 133, kitabu nikahi, babu nikahi muta. Hapa wanadai Mtume alikataza katika vita ya Fathu Makkah. Sehemu ya pili wanadai hijjatul widai walikataza Mtume. An Zahari qala tadhakarna inda Umar ibn Abdul Aziz mut'atun nisai faqala Rabi' ibn Sabratun sami'tu abi yaqulu sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi hijjatil widai yanha 'anil nikahi muta. Kutoka kwa Zahiria alisema tulikumbuka mbele ya Umar ibn Abdul Aziz ndoa ya muta ya akina mama, ndoa ya mkataba. Akasema Rabi ibn Sabra, nilimsikia baba yangu akisema, nilimsikia Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake katika hija ya mwisho, hija ya kuaga, hija kiliyadai, anaikataza ndoa ya muta. Hadithi hii utaipata katika Masnad Ahmad ibn Hanbali matini 3/404, hadithi Sabrat ibn Ma'badi radhiyallahu ta'ala anhu. Pia Sunan ya Abi Daudi kitabu nikahi, babu fi nikahi muta, utaikuta hapo amekataza katika hijjatul widaa. Ama katika kukataza amul autwasi inaeleza kutoka kwa Iyasi ibn Salmat ibn al-Aqwi kutoka kwa baba yake alisema rakhasa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi mutati nisa, alituruhusu sisi kutufanyia uwepesi Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake ndoa ya muta ya muda ya kina mama. Amu autwasi, mwaka wa autwasi, thalathatun kwa masiku matatu, thalathatu ayami kwa masiku matatu, naha anha, akaja kuikataza. Kwa hiyo hapa inaonekana ni amu autwasi ndipo alipokataza. Hadithi hii ukitaka kuipata utaipata katika kitabu kitwacho Masnad Ahmadi ibn Hanbali matini 4/55, 4/55. Pia utaipata katika tafsiri ya Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri Jalaluddin Suyuti, juzu ya pili ukurasa 141, surati An-Nisai aya 24. Pia utaipata katika Sunan Ibn Majah juzu ya kwanza ukurasa 630 hadithi ya 1963, kitabu Nikahi, babu nahyi anin nikahi almuta. Pia utaipata katika tafsiri Thalabi juzu ya 3 ukurasa 286 surati Nisai aya 24. Na katika hadithi hapo utakuta wameeleza kwamba amu au twasi ndipo alipokataza. Ya mwisho wanadai imekatazwa katika vita ya Khaibar. An Ali annahu samia Ibn Abbas yalinu fi mut'ati an-nisa'i faqala mahalan ya Ibn Abbas fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha anha yawma Khaibar. Hapo mwisho inaeleza kwamba kutoka kwa Ali hakika yake alimsikia Ibn Abbas akifanyisha urahisi, yani isiwe nzito katika ndoa ya kina mama. Akamwambia hapo hapo, ewe Ibn Abbas, hakika Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani juu yake aliikataza siku ya Khaibar. Hiyo utaipata vitabu vifuatavyo: Sahih Muslim juzu ya 4 ukurasa 135, kitabu Nikahi, babu nikahi muta. Pia Sunan Ibn Majah juzu ya kwanza ukurasa 630 hadithi ya 1961, kitabu Nikahi, babu nahyi an nikahi muta. Pia utaipata Sunani Tirmidhi abwabul at'ima, babu ma jaa fi luhumi al-humuri al-ahliya. Pia utaipata Sunani Nisai juzu ya 6 ukurasa 125, kitabu Nikahi taharimi al-muta. Pia utaipata katika Duri al-Manthuri fi tafsiri bil Ma'thuri Jalaluddin Suyuti juzu ya pili ukurasa 141 surati Nisai aya 24. Hapa Utakuta ziko sehemu tofauti ambayo inadaiwa Mtume alikataza. Sasa hoja tuliokuwa nayo sisi ni hii. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani katika surati Al-Haqa, Al-Haqatu mal-Haqa, kuanzia aya 43 hadi 46. Mwenyezi Mungu anasema tanzilu min rabbil alamina, ni ushusho uliotoka kutoka kwa Mola wa viumbe wote. Wala utaqawwala alaina ba'dha al-aqawil, laiti Mtume angalitusemea maneno ya uzushi baadhi tu, la akhadhna minhu bilyamin, ningemshika kwa mkono wa nguvu, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha ningemkata mishipa yake ya shingo. Sasa kama Mtume alishakataza vita Fatu Maka, akakataza katika Hijjatul Widai, na akakataza Amul Autasi, akakataza mwaka wa Amul Khaybar, yani vita ya Khaybar, zote mkakataza. Wakati huo Mungu kasharuhusu katika surati Nisa ya 24 muta mwenyewe tena Mtume aliruhusu. Wapi bwana Mtume ameadhibiwa na Mwenyezi Mungu kukatwa mishipa yake ya shingo kwa kukataza alilolihalalisha yeye ndani ya Qur'ani? Kwa sababu hiyo sisi upande wetu hatujaona, hata mimi mwenyewe sijaona kwamba Mtume aliadhibiwa na Mwenyezi Mungu kukatwa mishipa yake ya shingo kama aliahidi katika surati Al-Haqa aya 43 hadi 46 kwa kitendo cha kupinga lile alilolihalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kwa sababu hiyo sisi tunasema kwamba riwaya hizi si sahihi kwa sababu hatujapata uthibitisho wa adhabu, na laiti kama ingekuwa ni kweli Mtume kajisemesha kukataza hayo na kwa hali Mungu karuhusu na mwenyewe tena mwanzo alitenda, basi alipaswa haki na yeye angeadhibiwa. Na pia kuna hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kukanusha hili swala la kukatazwa hizi Mtume alikataza, inasema kwamba al-ashira wa qala Ibn Arabi wa amma mut'atu nisai fa hiya min gharaib sharia. Huyu Ibn Arabi anasema ama ndoa ya muta ni katika sheria ngeni sana, liannaha ubihat, kwamba hiyo ilihalalishwa fi sadri islam, katikati ya Uislamu, thumma hurrimat, kisha ikaharamishwa yauma Khaybar, siku ya Khaybar, thumma ubihati, kisha ikaruhusiwa tena fi ghazwati Autwasi, katika vita ya Autwasi, thumma hurrimat, kisha ikaharamishwa baada dhalika, baada ya hapo, wasaqara al-amru ala tahrim, basi likaendelea jambo hili katika uharamu. Yani wanashangaa mpaka waandishi wa vitabu, ni sheria ngeni. Na habari hizi utakuipata rejea katika tafsiri al-Qurtubi surati An-Nisa aya 24. Haya niliyasoma hapa utayaona kwamba ni sheria ngeni, mara inahalalishwa katika Uislamu, mara inakatazwa, mara inahalalishwa. Sasa Mungu mwenyewe anasema kwamba akikataza jambo manake ni haramu, lina madhara. Sasa hayo madhara yenyewe mara yanatoweka, mara yanarudia tena, mara yanatoweka, havieleweki. Tumsikize Imam Shafi anasemaje. Imam Shafi anasema la a'lam fil islam shay'an, sijui lolote katika Uislamu kwamba kuna kitu uhilla kilihalalishwa, thumma hurrima, kisha kikaharamishwa, thumma uhilla, kisha kikahalalishwa, thumma hurrima, kisha kikaharamishwa, ghairu muta, isipokuwa ni muta tu peke yake ndo mara halali mara haramu, mara halali mara haramu. Lakini katika Uislamu sijui tena kwingine kinyume na ndoa ya muta kinakuwa halali haramu, halali haramu. Imam Shafi akasema haya katika vitabu vifuatavyo, utakuta kauli yake hii. Tafsiri Thalabi juzuu ya 3 ukurasa 228 surati Nisai aya 24. Pia utaipata tafsiri al-Baghawi juzu ya kwanza ukurasa 414 surati Nisai aya 24. Pia kauli ya Imam Shafi nyingine, waqad anzala Allahu azza dhikruhu ala nabiyihi sallallahu alaihi wasallama fama uhilla fihi fahuwa halalun ila yaumi alqiyama kana dhalika muharrama qablahu au lam yakun muharrama wama harrama fihi fahuwa haramun ila yaumi alqiyama kana dhalika harama qablahu au lam yakun. Kwa hiyo maneno ya Imam Shafi anasema Mwenyezi Mungu aliteremsha, aliyetakasika Mwenyezi Mungu utajo wake juu ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, liliyohalalishwa humo ndani katika kitabu chake Mungu aliyohalalisha, basi hilo litaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama. Sio mara halali mara haramu mara halali. Ikihalalishwa ndani ya kitabu cha Mungu itakuwa halali mpaka siku ya Kiyama. Sawa sawa, ile jambo lilikuwa kabla ya hapo ni haramu au haikuwa haramu, na lililoharamishwa na ndani ya Qur'ani humo kitabu cha Mungu Litaendelea kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama. Sawa sawa lilikuwa limeharamishwa au halikuwa limeharamishwa likawa halali. Maelezo haya ya Imam Shafi utayapata katika kitabu kiitwacho Kitabu Ummu Imamu Shafi'i, juzu ya pili ukurasa 264, kitabu Saidi wa Dhabaihi, babu dhabiha. Hapo utaiona hiyo. Pia na katika kauli ya Omar ibn Abdul Aziz naye anasema, ya ayuha nasu anzala Allahu kitaba ala lisani nabii, enye watu, Mwenyezi Mungu ameteremsha kitabu chake kwa mdomo, ulimi wa mtume wake. Wa ahalla halala wa harrama harama, akahalalisha halali yake na akaharamisha haramu yake. Fama ahalla fi kitabihi, alichokihalalisha ndani ya kitabu chake, ala lisani nabii, kwa mdomo wa mtume wake, fahuwa halalun ila yaumil qiyama, litaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama. Wama harama fi kitabi, na aloharamisha ndani ya kitabu chake, ala lisani nabii, kwa mdomo wa mtume wake, fahuwa haramun, nalo litakuwa haramu ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Kiyama. Sio mara halali mara haramu mara halali, hapana. Haramu haramu mpaka Kiyama, halali halali mpaka Kiyama. Hadithi ukitaka kuipata utarejea vitabu vifuatavyo: Kanzul Ummalu juzu ya kwanza ukurasa 196 hadithi 991. Katika kitabu al-Awwal fil Imani wal Islamu min qism al-Afwali albabu thani fil i'tisamu bil kitabi wa sunna. Katika Kanzul Ummal hiyo utaona. Pia utapata Sunani Darimi juzu ya kwanza ukurasa 115, babu ma yuttaka min tafsiri hadithu nabii sallallahu alaihi wasallam wa qawli. Pia utaipata Tarehe Madina tu Dimashqi juzu ya 23 ukurasa 264, Shaibatu ibn Musawiru al-Wasitiyu wa yuqalu al-Makiyu. Pia na juzu ya 45 ukurasa 172 Umar ibn Abdul Aziz utapata. Pia utapata kauli ya Imam Jafar Sadiq, naye anasema wa Ismail ibn Jabir an Abi Abdillah anna Allah ba'atha Muhammadan nabiyyan fala nabiyya ba'dahu anzala alayhi alkitaba fakhatama fihi alkutubu fala kitabu ba'dahu ahalla fihi halalahu wa harrama fihi haramahu fahalaluhu halalu ila yaumi alqiyama wa haramuhu haramun ila yaumi alqiyama fihi naba'u ma qablakum wa khabaru ma ba'dakum wa faslu ma bainakum thumma awma biyadihi ila sadri wa qala nahnu na'lamu. Kutoka kwa Ismaili ibn Jabiri, kutoka kwa Abi Abdillahi, hakika ya Mwenyezi Mungu alimtuma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna tena nabii ambaye atakuja baada yake. Mwenyezi Mungu alimteremshia kitabu na kitabu hicho kimekuwa ni cha mwisho, kimemalizia. Hakuna tena kitabu baada ya Qur'ani. Amehalalisha ndani ya kitabu hicho halali yake na ameharamisha humo haramu yake. Basi iliyokuwa halali yake ndani ya Qur'ani imehalalika, itaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama, na iliyokuwa haramu ndani ya Qur'ani iliyoharamishwa itaendelea kuwa haramu mpaka siku ya Kiyama. Ndani ya hiyo Qur'ani kuna habari iliyotokea kabla yenu, yani mambo ya zamani, na habari itakayokuja baada yenu, na upambanuzi wa mambo mliokuwa nayo nyinyi kipindi chenu. Kisha akashika mikono yake akaifunga kifuani, akasema ndiyo, sisi tunajua hayo. Hadithi hii utaipata katika kitabu kiitwacho Kashful Ghumma, juzu ya pili kurasa 414, fi muujizati al-Imam Abi Abdullah Sadiq alayhi salam. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalami la yansah kalamullah wa kalamullah yansah kalami wa kalamullah yansah ba'dahu ba'd. An Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awaridhie, qala, walisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema, rehma na amani juu yake, kalami, maneno yangu mimi Mtume, ukiyasoma kitabu chochote ukasikia popote, la yansakh kalamullah, haiwezi ikaitenga maneno ya Mwenyezi Mungu, haiwezi ikafuta maneno ya Mungu, haiwezi kabadilisha maneno ya Mungu. Wa kalamu la yansa kalami, maneno ya Mungu anaweza kabadilisha maneno yangu. Wa kalamu la yansakhu ba'dahu ba'da, na maneno ya Mwenyezi Mungu yanafafanua yenyewe kwa yenyewe. Kwa hiyo huwezi kusema hadithi hii imefafanua aya hii, kwa hiyo badala ya kuwa hivi Qur'ani imesema hivi, sasa itakuwa kinyume chake. Mtume kakataa moja kwa moja kwa hadithi yake hiyo. Kwa hiyo maneno ya Mtume hayana pawa ya kurekebisha au kufuta au kufanya vyovyote katika maneno ya Mwenyezi Mungu. Likithibiti katika Qur'ani limethibitika, ila maneno ya Mungu yenyewe kwa wenyewe yanaweza kufafanuliana. Na hadithi hii utaipata katika Sunani Daraqutni juzu ya 4 ukurasa wa 82 hadithi ya 4233. Juzu ya 4 katika Sunani Daraqutni juzu ya 4 ukurasa 82 hadithi ya 4233 kitabu Nawadiri ndio utapata. Pia Aljami Saghiri Jalaluddin Suyuti juzu ya pili ukurasa 298 hadithi ya 6437 harful kafi utaipata hiyo. Kanzul Umali katika juzu ya pili ukurasa wa 16 hadithi ya 2961 min fusuli albabi sabi fil Qur'ani wa fadailihi faru fi lawahiki lifasli. Pia utaipata Faidhul Qadiri Sharh al-Jami Saghiri juzu ya 5 ukurasa 73 hadithi ya 6337 hadithi ya 6437 Tatimmatu harfi al-kafi utaipata hapa. Pia utaipata Nawasikh al-Qur'ani Ibn Jauzi katika ukurasa wa 26 babul khamis babu dhikri makhtalafa fihi alqismu alawwal utaipata. Kwa hiyo tunasema kwamba ndoa ya muta ni halali kwa sababu imehalalishwa na Qur'ani, itaendelea kuwa halali mpaka siku ya Kiyama na itaendelea haramu iliyoharamishwa na Mungu mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni ndoa sahihi katika Uislamu. Na Mwenyezi Mungu anasema mwishoni wa kusema wama kana limu'minin, haikuwa kwa muumini wa kiume wala mu'minatin, wala muumini wa kike, idha qada Allah, Mungu atakapoamua, wa rasulahu, na mtume wake, amra, jambo lolote, ayakuna lahumul khiyara, kwamba yeye awe na khiari ya kuhiarisha, kubadilisha mambo, min amrihim, katika mambo yao. Wa man yasi llaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na mwenye kumwasi Mungu na mtume wake amepotea upotevu wa wazi. Aya hiyo utaipata ni surati Ahzabi aya ya 36. Kwa hiyo hatusemi kwamba Sayyidina Umar alikataza kwa sababu hawezi kukiuka ya Mungu na bwana mtume. Na mtume kasema watu wameanza kunizulia uongo, watazidi kunizulia, watakayenizulia makusudi watambue makazi yake motoni. Kwa hiyo hadithi zote zinasema kwamba mtume alikataza ni za uongo, wamemzulia. Laiti kama ingekuwa ni kweli, basi adhabu kwa mujibu wa aya niliyoisoma, lau taqawwala alaina ba'dhu alaqawili, kwamba laiti angetuzulia baadhi ya maneno, la akhadhna minhu bilyamini, ningemshika kwa mkono wa nguvu, kisha ningemkata mishipa ya shingo kama ilivyosemwa katika surati al-Haqqa aya 43 mpaka 46, basi mtume huyo angeadhibika. Lakini hakuna ushahidi wowote kwamba Mwenyezi Mungu alimwadhibu mtume wake kwa kumzulia baadhi ya maneno. Kwa hiyo sasa, kama mtu atafunga ndoa ya muta, tusifasiri zinaa ni ndoa ya muta, kwa sababu zinaa ni wewe unamtongoza mwanamke, mnakubaliana, mnaziniana. Lakini ndoa ya muta ina maana kwamba inatakiwa wapatikane mashahidi wawili pale, na pia hutuba ya ndoa isomwe, kisha ifungishwe ndoa kwa mahari maalum kwa mujibu wa sheria. Umekubali kunioa mimi kwa mahari ya milioni 10 kwa muda wa miezi 6. Kila mmoja atafata sheria za madhehebu zake. Ukiwa Shia, rejea katika fiqh za Shia, marejei wako ni nani anayekuelekeza, basi utafuata maelekezo yale. Ukiwa sio Shia, madhehebu zingine, rejea kwa maimamu wenu, basi hapo atakueleza. Kwa hiyo Kwa ushahidi nilioutoa, lengo lilikuwa ni kubwa kwamba watu wasizanie ndoa ya mkataba, ndoa ya muta ni haramu, bali ni halali iliyothibitika ndani ya vitabu. Kadiri ya maelewa yangu nimeelewa hivi: man suila anil ilmi fakatamahu uljima bilijami minan nari yawm alqiyama. Mtume anasema anayeulizwa swala la elimu yake alificha atashambuliwa na mawe ya moto siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ya Maulaya Ali, ya Maulaya Ali, ya Maulaya Ali, ya Maulaya.
مثلك لا ما شفت يا من باسمك ثبت، حق منحب وتنفسك وهو ما تعرف كل حقيد، شايل جفك ورد تهدي لي ضدك يا علي وعداء. علمت الناس ترحم وتعيش وتحب، شايل